Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Emachingwi, Eshikalame, Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega baada ya jamaa mmoja kumuua mama wa kambo kwa kumdunga visu mara kadhaa kisha kujisalimisha katika kituo cha polisi. Kulingana na mashahidi wa tukio hilo, jamaa huyo kwa jina Amos Unawire alimvamia mamake wa kambo Rispa Makoha kutokana na mzozo wa ardhi. Babake mzazi Wilson Makoha kwa hali mahututi katika hospitali ya St Mary's baada ya kuvamiwa na jamaa huyo na kumwacha na majeraha mabaya. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha St Mary's.
Akaanzana na huyo mzee pia alimjeruhi, akamdunga kisu kwa mbavu, kwa mdomo, kwa kifua. Ndio mama alitoka kuja kuamua, akamalizana na huyo.
Maafisa wa polisi katika kituo cha Sega, kaunti ya Siaya wanamchunguza mwenzao anayetuhumiwa kumnajisi mwanamke mmoja aliyekamatwa kwa kukosa kuvaa barakoa jana asubuhi. Mwathiriwa tukio hilo ambaye jina lake limebanwa kwa sababu za kiusalama anadai kudhulumiwa akiwa ndani ya seli punde tu alipofikishwa kwenye kituo cha polisi cha Sega. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Siaya Francis Koli amethibitisha tukio hilo na kuahidi kufanya uchunguzi kubaini kilichojiri. Katika kaunti ya Nairobi, maafisa wa polisi eneo la Embakasi wamewaonya wamiliki wa shule za kibinafsi dhidi ya kukiuka sheria za COVID-19 wakati wanapoendelea kusherehekea matokeo ya KCPE. Haya yanajiri baada ya mabasi kutoka shule ya kibinafsi ya The Young Achievers eneo la Embakasi kukamatwa jana na maafisa wa polisi kwa kosa la kubeba wanafunzi kupita kiasi na kuhatarisha maisha yao. Madereva wa mabasi haya watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Wakulima mpunga katika kaunti ya Kirinyaga wanakadiria hasara baada ya mambumba ya ndege wa familia ya Kware kuvamia mashamba na kuharibu mpunga kwa kiasi kikubwa. Sasa wakulima hawa wanahofia kuzorota kwa uchumi eneo hilo kutokana na uvamizi huo, ikizingatia kwamba mpunga ndio kitega uchumi Mwea. Aidha, skimu ya Mwea huchangia zaidi ya asilimia 50 ya mchele katika ghala la taifa. Wanaiomba serikali ya kaunti kwa ushirikiano na ile ya kitaifa kuingilia kati kuwasaidia kudhibiti ndege hao. Na wakazi wa kijiji cha Bororieti wadi ya Kipulamai kaunti ya Trans Nzoia wamefanya maandamano kulalamikia hali mbaya ya barabara. Wenyeji wanawanyoshea kidole cha lawama viongozi kutowajibikia hali hiyo licha ya kuwa inahatarisha maisha ya watu, hususan wanafunzi wanaotumia daraja hafifu lililopo kuvuka. Geoffrey Nyongesa, NTV.